Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ya mabibi na mabwana, niite Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji, mtangazaji wa Moz Public TV. Ese, hii ni Moz Public TV ambayo imekuja kuungana na Mr. Badi ya akiwa location, na tukaona tusiwaache bure, na sisi labda tuwape ni nini ambacho anakuja kukifanya huku, tuwahusishe kidogo ya kile ambacho anakuja kukifanya hivi punde. Na tuanze na salamu mengine nafuata. Habari za saizi kaka?
Ah, salama.
Ni kwema lakini?
Ni kwema.
Mishe vipi?
Ah, mishe fresh tu.
Aisee mwanangu, mbona unyamwezi sana?
Mambo ni hatari, sema ni hivyo. Sieleweki. Yeah. Nipo zangu location, kuna idea naiandaa. Nikaona sio mbaya. Yeah.
Labda hii idea ni lini tunaipata mtandaoni na sisi tuje tukae mkao wa kula, labda tunakuja kuiona.
Hii idea ni wa pili, naweza nikaposti mwezi wa pili kwa nipo kwenye maandalizi, kwa idea inaweza ikapigwa, kwa itabidi itengenezwe na maandalizi mengine yawekewe nini, si unajua mambo ni mengi wa. Yeah.
Na labda tukija kwenye tasnia yetu ya sanaa hapa kuna mambo mengi sana yanafanyika, kuna watu wa muziki wana idea nini kama nyinyi yani, na labda ukija kuzungumzia na competition zinazofanyika hapa kwenu, unaona zinaendaje? Labda ziliko zinaenda kiuhalali au labda unaona huwa zinapita ndivyo sivyo yani?
Yeah, maana kwa hapo, maana kama competition, maana katika si watu wa idea ya kila mtu ana akili yake katika kufikiria, na kila mtu ana watu wake ambao wanamwaminia katika swala la picha. Maana mimi nikisema hapa Kempo kwa swala la picha, picha za idea, mwanangu mimi ni hatari. Yaani mimi naweza mpaka na kera.
Yaani hapa labda kukiwa mtu mwingine kina Job Business na kuna kina Buzmani Tiger Sake, wale majamaa vipi unaonaga kazi zao zinaenda ambazo labda zinaweza zikakufikia au labda wanakushinda au vipi?
Ya kuhusiana na jamaa kweli wanapiga kazi na wanajua. Ila mimi upande wangu wa mimi sionage mtu. Maana mimi najuaga mwenyewe nikifikiria, sema hata kazi zao mimi naziona kwa ya ni kali na ni nzuri, ila mimi najua mimi sijitapi, maana ukiingia kwenye akaunti yangu ukiangalia na ukiingia kwenye akaunti zao, maana kuna utofauti fulani. Kuna picha ambazo ni za hatari na kuna picha ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunazidiana kwanza ukituangalia. Naona na katika kuishi kwangu mimi siwagi mtu wa mambo mengi sana. Oh, nikute masuala ya ubisho nini. Mimi nipo kawaida sana, maana naelewa kitu ninachokifanya. Maana ukiangalia hapa nipo kwenye kipindi lakini mimi sijaona hata hatari eti nivae sana au niue sana au kawaida. Mimi naeleweka, kila mtu ananijua na najua kile ninachokifanya. Kwenye swala la picha hapa Kempo, kweli wanaidia ni wengi sana tu. Na wengi wanajua, mimi siwezi nikakataa, wanajua. Ila hapa Kempo mimi ndo jicho. Yeah.
Labda wakikwambia vitupe top 5 ya wapiga picha ambao wanaweza hapa kambini Nyarugusu. Tuanze na nani na nani na wewe unachukua nafasi ya ngapi hapo?
Tuje kwenye masuala ya hapo.
Yaani top 5, yani wale ambao watano ambao wanaweza, ambao unasema kabisa nikijichukua mimi na huyu na huyu na huyu na huyu hapa tunaweza.
Yaani mimi kwanza nijitoe. Mimi kwanza nijitoe maana
tukupe kama wewe ndo kingi wao basi. Afu sasa wewe ndo tuambie sasa ni wengine wangapi watano ambao unawaona wanaweza wakafuata nyayo zako.
Ya mimi kwanza nijitoe maana mimi siwezi nikajilinganisha. Mimi najua jinsi nilivyo. Ya mimi naweza maana ambaye mimi namuona ya kuna Tiger Sake, kuna Bila Pengo, kuna Joe Business, kuna wana wa Yerusalemu na sema tu mimi wengine wamenipotea maana mimi sipo kwenye kukumbuka wengi maana yeah, nisiingie sana kwa watu ambao pengine ikaja kuwa gumzo, no hapana.
Yeah, na labda tungetaka kuzungumzia labda kuna competition ilipita hivi karibuni tu ya siku ambazo zilipita hapo nyuma, na ilikuwa ni waanzilishi ni watu wanani Kuku Kamseleleko, na competition ile ulishiriki, na kiukweli labda kuna mambo ambayo yalifanyika mle uliona yalienda sawa au labda vipi? Kwa sababu kule kuna mtu mwingine tofauti na wewe ambaye alichukua nafasi ya kwanza, labda uliona sababu ilikuwa ni nini mpaka ukafikia kufeli?
Mimi naweza nikasema kwenye swala ile ya competition ya Kukuka Mcheleko kweli, maana kwanza kipindi kwanza tujapigwa picha, maana sheria zilipangwa.
Walipanga sheria sijui kwanza picha ambayo ina quality bora, picha ambayo idea ambayo itakuwa inaongea. Unaona zipo sheria ambazo walizitoa, lakini ilibidi si tuingie location. Maana mimi nilikuwa napanga, kuna idea ambayo nilikuwa naipanga nipige, lakini sema udhamini ndo uliumba na nikaa nimecancel. Ilibidi maana niangalia mimi nishajiunga kwa kuto kupiga picha. Pengine labda watu wanaweza kusema eti Badi kaogopa mashindishano. Ilibidi mimi nifikirie tu faster faster, nipiga picha yangu la. Maana nikiangalia picha yangu mimi ilikuwa ina zile sheria. Maana kama ni quality ilikuwa ina quality na kuongea ilikuwa inaongea. Lakini kuna zingine picha ambazo zilikuwa zipo mbele yangu. Mwanangu mimi nilikuwa sizielewi. Nikiangalia picha ya kwanza, ya pili, unaona? Picha ya kwanza kweli naweza nikasema ilikuwa ipo fresh, ila nikiangalia kwenye swala la quality vingine hamna, kwani ni pale pale.
Yaani kuna mambo yalikuwa ndivyo sivyo.
Yeah, bana kwanza mimi sasa nikasema eti picha zilivyokuwa zimejipanga eti kwenye sijui photographer mmoja ambaye alizipiga ndo kama ndo ilikuwa ni sijui kutokumwangusha sijui aje, mimi sielewi, lakini kisheria mimi sema hata idea yangu ilikuwa ni ndogo na ilikuwa ni ya kawaida, ila mimi ongeweka sehemu yangu, maana tofauti kwanza na yale mashindishano, mimi kwanza nina heshima yangu na nina uelewa wangu katika kazi, unaona. Maana tusingie sana huko, maana ni vitu ambavyo vishapita, kwa hiyo tunakarudisha juu, alafu ikaja kuwa pengine labda isieleweke.
Ndio.
Unaona ni kama hivyo tu.
Ya, labda sisi tungetaka tu, unajua nini, kuna kitu ambacho kinakujaga kutokea na kinakuja kuacha kitu fulani moyoni, labda competition nyingine ikaandaliwa fulani akasema mimi sitoshiriki kwa sababu fulani mwaka jana labda kulikuwa kuna competition alifanya vitu ambavyo sivyo na ikaja kusababisha mimi kuanguka, labda sababu ilikuwa ni kupendelea, labda yeye alikuwa ni mpiga picha afu tena nilikuwa ni judge ambaye anajaji mashindishano yale, ndio ilisababisha yeye picha zake zije ziibuke nafasi ya kwanza au vipi? Na ndio sababu sisi kutaka kujua ili tuweze kuyatengeneza ya mambo yawe safi na tuweze kuandaa competition mengi ambayo yanakuja hapo karibuni.
Yeah, kwenye swala la competition kuhusiana na mambo yalitokeaga pale, sisi nikasema eti kama sisi nikasema kama ni kwa sababu ya photographer fulani ndo ikabidigi tu apitishwe yeye, hapana, mimi siwezi nikasema hivyo. Ila maana baada ya competition kuisha, ya mimi nilisemaga mimi sitojiungaga tena, maana mambo yao kwanza wana kitu kukariri na wanapendelea. Unaona, wanapendelea na wanakariri. Kwa mimi kwanza kama mawazo yangu mimi nikakuja kusema eti mimi swala la mashindano ya kambini mimi siwezi nikapiga. Kwa hiyo mimi nitakuwa napiga picha zangu kwa maswali ya competition nikiitwa sidhani, lakini siwezi jua, labda nijue kwanza ni issue ambayo ipo serious sana na watu wapo serious. Labda hapo nifikirie afu nifikirie alafu nipange na manager wangu wa hiki kitu unaionaje, kwa hiyo tuweze tukafanikisha. Unaona? Kama inawezekana mimi naweza nikapiga, lakini ni kwanza nitakavyoona kwanza haya mashindano jinsi yalivyo. Nikiona hayaeleweki mimi siwezi, maana mimi naumizaga sana kichwa katika kufikiria masuala yangu ya picha. Alafu nikija kuona na kuja kuwekewa simu ambayo mimi sistahili, mimi huwaga naumia sana. Unaona, ndo kama hivyo.
Haya ni jambo la heri na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na labda hivi hivi punde kuna picha ambayo uliwezaga kuposti kwenye akaunti yako ya Facebook ambayo umepiga ukiwa sokoni na mazingira fulani hivi kwenye bukta afu unawauga pale. Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka ukajisikia ukajifeel ukasema mimi nataka nipige idea kama na hii, na labda ulikuwa unataka kumuonesha mtu gani kitu fulani labda unaweza au vipi, ilikuwaje kwanza mpaka ukafikia kupiga picha kama na ile?
Wanangu ile picha, ile picha sio kweli. Maana mpaka mimi nifikie kupiga picha. Hiyo picha mimi kwanza nilifikiria sana. Maana niliona kambini kweli kuna hao jamaa wa maidia wapo sana, wapigwa picha ni wengi sana. Kwa mimi nikataka kuwaonesha kama mimi naweza. Nilipotaka kuonesha kama mimi naweza, nitaka nipige simu ambayo mimi itakuwa ni kali mpaka hata kila mwingine akifikiria, yani asielewe. Unaona haya na maswali, sijui jamaa chizi, sijui jamaa mbona kama, yani isieleweke kwa watu. Maana kwanza baada ya kupiga picha, baada ya kuipost hivi, ya matusi yalikuwa ni mengi sana. Alafu watu ambao wanaelewa picha walisupport. Mpaka mimi nifike kupiga picha kama ile, kwanza mimi nilifikiriaga sana, nilifikiria sana nikasema Sema pale ni sokoni, kuna watu wengi, afu na mimi pia na familia ko. Ikaja kuangalia vitu vyote vipo ambavyo mimi ni vya na familia ko.
Yeah.
Picha kama ile bwana. Mimi kwa upande wangu kuhusu familia, waliongea sana, lakini kitu ambacho mimi nilikuja kujikuta mimi napenda zangu picha.
Yeah. Yeah.
Na kama napenda picha ko mimi kama napenda picha ko mimi siwezi nikasema eti mimi nastahili kupigwa picha kama hii au sistahili kupigwa picha kama hii.
Ndio.
Kwanza mimi mwenyewe ni wa idea, mimi mwenyewe mwana idea. Kwa sehemu zote zile mimi naweza nikapiga picha. Sehemu zote zile nikiandaa idea yangu lazima ninaweza nikapiga picha sehemu yote ile.
Ndio.
Kwa picha kama ile kwanza mimi nitaka kuonesha kama mimi najua na naweza na najiamini.
Ndio.
Unaona? Nitaka nipige picha kama ile kwa sababu ya kuonesha kama hapa wapo waipindue ile picha. Maana kwanza nikikumbuka kabla nataka kuiposti niliandikaga maandishi fulani hapo nikaandika nimewapa sijui kama nimewapa wiki mbili, sijui nimewapa wiki, atakayepindua hiyo picha mimi nitampa zawadi.
Yeah.
Maanangu niliposti picha, baada ya kuposti picha yani sasa hivi sijui kama ilikuwa ni mwezi wa ngapi ile, mpaka sasa hivi ishakuwa ni 2024 na ilikuwa ni 2023. Kwa hiyo ukiangalia pale kwa bado yani mwaka ni tushavuka mwaka na kuna ambaye ishaipindua. Kwa hiyo picha mpaka hivi wanazidi kukimbiza. Alafu sio hivyo tu, ile picha naandaa, yani ile pale ni part 1. Ninaandaa part 2 itakuwa sehemu fulani. Mimi sitaongea sana. Ila tu wazidi kunifuatilia. Ila na kama na kwa support mimi nahitaji, ila hiyo part 2 mwanangu mimi ni unyama, afu sifikiri tena yani hiyo picha mimi sitopiga hapa kambini.
Ndio. Ndio.
Maana hapa kambini sema ni hivyo, ila niliumiaga sana baada ya kupiga ile picha. Photographer ambaye nilimchukuaga akipinda anapiga hiyo picha aliyumbaga ni.
Ndio.
Kwa hiyo angalia picha, hiyo picha kwanza najua watu wanaweza kusema eti ilikuwaje mpaka baada ya kupiga kama piga picha kama ile.
Yeah. Yeah.
Ile picha wanangu ilikuwa ina maandalizi yake. Ilikuwa maandalizi yake mpaka ilipigwa na ikakamilika. Kwa hiyo ilikuwa maandalizi yake.
Ndio.
Yani ilikuwa na mablaza kweli kwa support yao ya hapa, kwa support yao ya pale ambao tulifanya ile siku hiyo. Ya mimi nilipenda sana. Sema ewane aibu.
Mambo yalikuwa ni hatari, aibu ilikuwa ni nyingi ya kushanta ambayo ilisababisha hata wewe mwenyewe ukajisikia ni kama sio yani. Ukaona unafanya kwa sababu ni kitu ambacho umeshakiandaa yani.
Yaani siku hiyo kwanza ukiangalia picha kwa nyuma kulikuwa kuna watu, sema kwa mbele ndio ilikuwa ni hatari sasa.
Yeah.
Maana palikuwa panajaa watu. Ila nilichokishukuru mimi, ya nilikuwa na confidence kwanza, sikutaka kuangalia kwanza umati wa watu. Nilichokuwa nipo nacho makini ile mimi na photographer ndo tulivyokuwa tunaangaliana. Ya ile tu tumepanga 1 2 3, picha ilivyoanza kupigwa pap, nikapigwa kama dakika ngapi hivi, jamaa kama amenifunga nani?
Mm.
Kama amenifunga, alivyonifunga nani hiyo nani?
Tenge.
Asio kitenge nani?
Yeah.
Alivyonifunga hiyo taulo bafu, alivyonifunga hivi. Ilibidi hapo ikawa ni hatari. Kwa sababu watu kwanza nataka wanione. Sasa maana pale walikuwa waniona kama niko mbali. Watu wakaanza kunisogelea, oh, vipi nini? Mambo yakawa ni mengi. Kwa hiyo pale bahati nzuri tulikuwa tumeandaa na boda. Baada ya kupiga hiyo picha, kwa nikavaa kapula, wa mimi nikaa nimetembea, watu wakabaki kuongea sana pale.
Mm.
Picha ikakamilika baada ya siku ngapi?
Yeah.
Ila mimi kilichoniumiza na makosa najua kilio kutokea.
Mm. Yeah.
Maana nilio kupigwa, nilio kosa kabla sijapost, sijapiga hiyo picha.
Mm.
Niliwahi kuingia location na dem fulani hivi pale kwa Wache.
Yeah. Yeah.
Tulivyoingia pale na nini? Kwa hiyo studio tukapigwa picha. Baada ya kupigwa picha, hatuvyokuwa pale vile, sema kuna kitu ambacho maana kwanza mimi sasa nikapanga mimi naingia zangu location, naingia location na mwanamke.
Yeah.
Baada ya kuingia location, tulivyokuwa location pale, sema mambo ni mengi.
Ndio.
Ilinibidi mimi nibuni kitu ambacho kitakuwa kwanza ni hatari. Nilibuni hicho kitu nikapigwa picha fulani na demu. Tulikuwa kama vile tunanyomana hivi. Ila baada ya kupigwa picha,
Yeah.
mimi nilitegemea ile picha mimi ndo nitakuwa kwanza, mimi ndo nitakuwa wa kwanza, si photographer, wa pili si mimi.
Yeah.
Hiyo picha alianza kuweka status, alikuwa ni photographer. Baada ya vile Niliumiaga sana, niliumiaga sana. Alafu kwanza
Yani alikuja kuposti kitu ambacho yeye hajatakiwa kukiposti, akaja akakiposti ambacho wewe ulikuwa unatarajia wewe ndio uwe mwanzilishi wa kukiposti.
unaona? Unaona, ikaipo hivyo maana niliumia sana. Alafu bahati mbaya ilikuja kuwa gumzo upande wa familia kuhusu yule mwanamke.
Ndio.
Nilifikiria hatajulikana lakini alijulikana. Ikataka kuwa kesi. Lakini bahati nzuri nishukuru Mungu mambo yalipoaga. Sasa hivi nipo fresh, maana nilifikiria kwenye hiyo picha.
Yeah.
Maana kwanza huko huyo mwanamke huyo mwanamke mimi sikujua kama aliwahi kushiriki kwenye ndoa. Mimi sikuwahi kujua. Maana tulikutana tukawa tumewasiliana, tukaingia location tukapiga picha, picha ilizopigwa.
Yeah. Yeah.
Baada ya jamaa kukosea, picha ikawa public sana. Hivyo kuwa public sana, ikawa imesemewa sana vibaya. Najua ilipostiwa hadi kwenye kundi ambazo sio za kueleweka. Kwa matusi yakawa ni mengi, familia akawa imeingilia kati pale upande wa kule ambako aliolewaga.
Yeah.
Ilibidi mimi waanze kama nitafuta, nikaa nimeongea na aliyekuwa sijui aliyekuwa amemuoa, nikaa nimeongea naye, nilivyoongea naye mambo mimi
Yeah. Kwa umeyatengeneza.
nikaa nimewatengeneza kwa style hiyo. Lakini sema kuna mambo ambayo yalikuwa yanaongeleka chini chini. Mwanangu mimi nilikuwa hata sielewi, nikasema hivi hichi kitu kikiendelea hivi, na mimi najua itafikia kipindi mimi naweza nikaacha picha, kwa maana niliumiaga sana, afu mimi nilikuwa niliogopaga sana. Baada ya vile mambo tu yaliendelea kuwa vile, lakini bahati nzuri yalikuja kuwa sawa.
Yeah.
Nikafikiria ni post hiyo picha au nikasema picha mimi sitopost, nitapost zingine, maana nikipost hiyo itakuwa ni hatari.
Yeah. Itakuwa tumeleta gumu.
Nikawa nimepost zile zingine ambazo zilikuwa zipo, nikawa nimepost zile, picha ikawa imebaki. Sasa hivi tu ipo kwenye simu yangu na mpaka hivyo ndo ilivyokuwa. Baada ya vile sasa mimi nikasema nataka nizime ile picha.
Lazima sasa watu maongezi ya mengi wabadilishe muonekano na picha ambayo inakuja sasa, ili hata wakiitazama waseme ase hapa basi sasa hapa ndo amekuja kuua mara mbili yake sasa.
Unaona? Nikasema unaona, basi ilivyokuwa hivyo nikasema mimi hiyo picha mimi nataka nizime. Ila kwanza mimi katika kwanza mimi nikitaka nikiandaa kitu, kwa kwanza mimi namshikisha Mungu.
Yeah.
Nikawa nimemshikisha Mungu. Bahati nzuri nikasema hii picha ambayo nitakao niipige mimi, nataka ipindue ile.
Yeah.
Bahati nzuri ilipindua mpaka sasa hivi hewa nini hatari.
Yaani sasa hivi ni hatari.
Nika nimepiga ile picha sokoni baada ya kuonesha kama nipo kama mimi ni, kama ile kitu nilifanya mimi sikufanya kama uuni au kutaka kujionyesha kama mimi najua. Nikataka sasa nionyeshe kama ile nilichokifanya mimi ile pale ni kazi yangu na ni kitu ambacho mimi najua, kile ni kitu ambacho mimi nakipenda. Nikataka sasa nionyeshe kitu kama, nikataka nionyeshe watu kama mimi naweza. Nikapiga sokoni, basi nikaona kama vile kitu kama vile kimepoa hivi.
Okay. Na labda ningetaka uachie ndugu ambao wanakufuatilia kupitia Moz Public TV, labda na mafansi wako ambao wanakufuatilia kupitia akaunti yako ya Facebook. Yeah. Labda ungeachia neno moja.
Yeah, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Alafu kitu kingine, mimi wanifuatilie, maana wakinifuatilia mimi nao wakinipa ile motivation kuhusiana na Badi nini ni hivi ni hivi ni hivi, kwa ile kitu mimi itanifanya mimi nizidi kuendelea. Maana nafikiria kwanza mimi itafikia kipindi mimi sitakuwa napiga picha kambini. Itafikia hicho kipindi sitakuwa napiga picha kambini. Kwa maana mimi kuna kitu kama nimekichoka hivi, nimekichoka sana. Nimekichoka sana. Sema hapa nipo location, lakini kuna vitu kama bado havijakuwa sawa. Kwa hiyo mimi kitu nakuwa inaniumiza sana, kama changamoto ambazo huwa kabisa nikuta nikiwa naandaa mambo yangu nakuta masuala kama yale inakuwa kama vile yananiumiza.
Ndio.
Lakini ya wazidi kunifuatilia tu, wazidi kunifuatilia, mambo ni mengi, kwa hatuwezi tukaviongea vyote maana mambo ni mengi sana, kwa hatuwezi tukaimaliza. Kwa mimi nawapenda sana. Kama kutakuwa kuna mengine ambao watakuwa wanahitaji, ya mimi nawakaribisha.
Yeah.
Mimi nipo sana tu.
Okay. Okay, ni vizuri sana. Na ndugu wapenzi watazamaji, tulikuwa na Mr. Badi aka Badi Kiba.
Badman Kiba hapo location.
Yeah. Yeah, na hapa tulikuwa tupo location na hana mambo ambayo anakuja kuiandaa. Amemwambia hivi mwezi wa pili hivi karibuni anaachia. Unajua mwezi wa pili ni wapi? Bado siku chache tu kazi hapo ambapo tunaweza kuja mbeleni tunaufika huo mwezi wa pili. Aise basi kaeni mkao wa kula, maana kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Ukimcheki tu kwenye kifua kuna kitu fulani kimewekwa hapo na muonekano wake tu ulio unaonekana hapa ni Wa kitu fulani hivi yani amazing sana ambacho kinakuja kuandaliwa na kitakuja kufanyiwa kazi hivi soon. So kaeni mkao wa kula. Ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji, nyuma kamera ni Mr. JR Nesto Oji. Asante kwa kuichagua Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.